Now, a chief has been arrested in Narok South for allegedly allowing his two daughters and two of his neighbors to undergo female genital mutilation. Lekishon Moriaso was arrested at his home in Maji Moto village, that's in Narok South, when administration police officers stormed celebrations that were underway after the cut.
It was a celebration known as Ntalengo, one that is held after young girls undergo the cut. However, the party to celebrate the illegal cut was cut short by area police who got wind of the happenings at Maji Moto village. It is alleged that this man, who happens to be the area chief, had allowed his daughters together with his neighbor's daughters to undergo the cut. Police were informed of the celebrations by members of the public, but lamented of getting the information late as the girls had already undergone the cut.
Katika baraza zetu huwa tunahimiza ya kwamba sheria ya kuchunga watoto ifuatwe, lakini ni kwamba saa zingine tunasema haya na wananchi wanafuata hayo, lakini hatua ikichukuliwa kwa hawa wazazi ambao wameacha watoto wao wakeketwe, nafikiri watajua kwamba sheria iko na watoto wanalindwa.
Afisa wa serikali, iwe ni mwalimu, iwe ni chief, wote wawe wanasaidia watoto kuwaokoa na kuelimisha hata community, jamii wajue kwamba mila zingine mbaya zimepitwa na wakati.
The girls aged between 14 and 16 years were taken to the Narok County Referral Hospital for treatment after being found in critical condition during the arrests.
Chief kama huyo ni mtu anaachishwa kazi mara moja, juu hatuwezi itikia mtoto kama huyo anakeketwa na tena hata kama ni baba yake. Hiyo sio haki kwa sisi wamama.
With schools having been closed, there are fears that many girls from regions where the outlawed culture exists risk facing the cut. Betty Kyalo, KTN.